Karibu katika kipindi chetu cha Mjue Zaidi, tukikuletea mambo mbalimbali ya wachezaji.
Mtazamaji wa BLTV,
Karibu uifahamu historia ya Kibwana Shomari. Kila mtu ukimuuliza unamfahamu Kibwana Shomari, hata kwambia anamfahamu kwa kiasi chake. Lakini mimi ukiniuliza unamfahamu Kibwana Shomari, nitakwambia kama ifuatavyo. Kibwana Shomari alizaliwa Novemba 21 mwaka 2000 katika kijiji cha Kiroka kilichopo Tanzania mkoani Morogoro. Kibwana Shomari elimu yake ya shule ya msingi alisoma katika shule ya Karundwa iliyopo mkoani Morogoro, na elimu yake ya sekondari alisoma katika shule ya Mwembe Songwe iliyopo mkoani Morogoro. Baada ya kufanya vizuri katika UMISETA, Kibwana Shomari alitolewa kutoka shule ya sekondari ya Mwembe Songwe na kupelekwa Morogoro Sekondari. Kibwana Ali Shomari alianza kuitumikia kikosi cha Mtibwa Sugar ya vijana almaarufu kama Academy tangu mwaka 2016 kutokea Morogoro Heroes. Na baada ya kufanya vizuri katika timu ya vijana, Kibwana Ali Shomari alipandishwa kutoka timu ya vijana na kupelekwa timu ya watu wazima tarehe 6 mwezi wa 4 2018. Mechi yake ya kwanza katika timu ya watu wazima ilikuwa kati ya Mtibwa na Singida United, na mechi hiyo ilitamatika kwa Singida kupata ushindi wa mabao 3-0. Na mchezo wake wa pili alicheza dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na mchezo huo kutamatika kwa Wekundu wa Msimbazi Simba kupata ushindi bao 1-0. Michezo yote miwili Kibwana Shomari alionyesha performance ya hali ya juu. Kibwana Shomari alisubiri kuvaa medali ya ubingwa kwa misimu miwili tangu asainiwe na Young Africans mwaka 2018 mpaka mwaka 2020. Alivaa medali yake ya kwanza na mwaka 2021-22 akivaa medali yake kwa mara nyingine. Kibwana Ali Shomari mpaka sasa ni mchezaji wa Young Africans na anaendelea kuchezea katika klabu hiyo mpaka pale mkataba wake utakapotamatika mwaka 2024 Juni. Wanayanga na wana Morogoro wanajivunia kuwa na Kibwana Shomari.
Mtazamaji wa BLTV.
Kufikia hapo sina la ziada, labda nikuache na swali lifuatalo. Je, kukaa benchi kwa Kibwana Shomari kwa sasa tuseme kiwango chake kimekwisha au ni rotation ya kocha? Mwandaaji wa makala hii na kuletwa kwako na Razak Mkuruma. Usisahau ku like, kushare, kucomment na kusubscribe.